Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi kingine cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukumbushana kuhusu mambo yanayotakiwa kufanywa, mambo yanayopatikana katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tutakumbushana kuhusu hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kana nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala ashru shadda mizarahu, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani anakaza msuli wake, anakaza kikoi chake. Yani katika lugha yetu ni kama kusema mtu anafunga kibwebwe, anajipinda katika kufanya jambo. Wa ahya lailahu, na anauhuisha usiku wake. Wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wake wa nyumbani. Ndugu zangu katika imani, usiku wa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni usiku muhimu sana, ni usiku wa Lailatul Qadr. Kila mmoja katika sisi anatakiwa afanye juhudi ya hali ya mwisho katika kumi hili lililobaki, na kama anavyotuambia Bi Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijipinda sana katika kumi hili na akikesha katika kumi hili. Mtume alikuwa halali kabisa. Mimi na wewe kwa nini tunalala? Lakini pia alikuwa hakubali kwamba afanye ibada peke yake awaache watu wake wa nyumbani. Alikuwa akiamsha watu wake wa nyumbani, akihakikisha na wao wanainuka katika kuitafuta Lailatul Qadr. Kwa hivyo na sisi ambao tunatoka tukaenda misikitini tukafanya hivi, wake zetu je? Watoto wetu je? Tunatoka nao au tunawaamsha na wao wakafanya ibada? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuamka kufanya ibada katika masiku haya ya Lailatul Qadri, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuidiriki Lailatul Qadri. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.